Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio, tukiwa hii leo tunazungumzia jinsi ya kukabiliana na dharura. Vipi utaweza kufanya mambo gani kuokoa maisha wakati wa dharura? Nao wataalam hapa Dr. Nsongo na pia Bwana Mandela, yeye ni muuguzi na anajihusisha zaidi na mambo kama haya ambayo tunayafanya hapa. Kabla tuende kwenye mapumziko, ulitueleza jinsi ambavyo tutaweza kumshughulikia yule mtu ambaye amepoteza fahamu. Ukatueleza hatua zote zile tunastahili kufanya mpaka pengine usaidizi upatikane, ama mpaka pale wakati ambapo utaona kwamba umefanya kadri ya uwezo wako lakini hakuna wasiwasi. Pengine kitu chengine ambacho ni muhimu zaidi tunazungumzia, tuangalie hapa zile dharura ambazo zinatokea nyumbani. Kitu cha muhimu zaidi ni mtu yuko na mtoto, mtoto anakula ghafula, mtoto ameanza kupaliwa, mtoto ameanza kukohoa, hawezi kutoa pumzi. Wewe kama mtu ambaye uko na yule mtoto karibu, ama pengine uko kando tu, ukasikia sauti ambazo si za kawaida, kitu cha kwanza unastahili kufanya nini? Manake kwetu sisi kama wazazi, kama walezi, mtu atakuja mbio aanze kumshika mtoto akilia, jamani, mtoto kuna dharura. Je, ni sawa kufanya vile ama hatua ya kwanza inayostahili kuchukuliwa ni ipi
Asante sana Mwanahamisi, hiyo ni swali muhimu sana. Na nakumbuka kuna wakati pale hali nikiwa shule ni huko Tudor Mombasa. Kuna mama amekuja pale amelia kabisa, amenirushia mtoto pale. Sasa lia mtoto wangu amekuwa amepaliwa na amepiga nduru kabisa. Na unapata wakati mwingi mtu amepoteza muda mingi sana kabla afike kwangu.
kabla afike kwako?
Na sasa swali ya muhimu kwanza ni hospitali iko wapi ama usaidizi iko wapi? Ni nini unaweza fanya ukitafuta usaidizi? Kwa maana kulia isaidii, kupiga nduru labda unashtua mtoto zaidi. Sasa hiyo ni dharura ya kawaida sana hasa kwa hiyo age group ama watoto. Na tumeunganisha hiyo training kabisa kwa shule yetu, tunafunza tunaitwa nani training. Hiyo about choking kabisa, because imekuwa ni jambo la kawaida tunaiona kwa makliniki zetu pia watu wakikuja. Cha muhimu pale inaanza pale mwanzo nilianza. Lazima ujue ni dharura, kwa maana saa zingine mtoto ni huwa mtu analialia sana, mtoto analia tu, unaona? Na pia ni nani ama huyu mwenye anachunga mtoto wako, unafaa kumfunza akue ako na ujuzi wa kusaidia wakati kama huo. Nitaijibu hilo swali kwa kulingana na age group tena, kwa maana ni muhimu sana ukideal na hii dharura. Uko na mtoto mdogo labda umri wa 0, amezaliwa miaka 1 ama miezi 1, bado ni mdogo, ama mpaka miaka 2 ama kutoka miaka 5 mpaka miaka 12. Hiyo ni muhimu sana. Sasa unachunga huyo mtoto pale kidogo amepaliwa na maziwa ama kitu pale iko pale. Now cha muhimu kwanza ni kujua mtoto anapaliwa ama kuna emergency hii dharura imetokelezea. Usione kama mtoto huwa analia sasa anaendelea tu kulia. Kuna njia mbili za kumsaidia huyu mtoto
Mwanzo tuangalie mtoto akiwa amepaliwa atatoa ishara gani ujue hapa kuna kitu ambacho kimeziba njia yake ya hewa.
kabisa. Asante sana. Kwa watoto, kwa mwanzo nikianza nilisema shida yao kabisa ni respiratory condition. Hii upungufu wa hewa, wakianza kupumua vibaya wanaweza fariki haraka sana. Sasa cha muhimu kabisa, mtoto akipaliwa pale, kumaanisha hawezi pumua, kuna hewa inapita ndani. Kwa watoto wadogo utaona ngozi imeanza kugeuka kuwa blue, kumaanisha oxygen ama oxygen haifiki kwenye matissues, ameanza kupaliwa. Utaona macho imeanza kutokana, imeanza kufungua macho kubwa. Saa zingine anaweza kuwa anachoka ama anakohoa sana, unaona machozi yanatokelezea pale. Utaona hayo yameanza kutokelezea. Alafu ata sweat sana pia, kumaanisha anang'ang'ana sana kutoa ile kenye imeblock hiyo hewa. So ukishaona ishara kama hayo, unafaa kuharakisha haraka sana. Na nitahitaji kiti ndio nieleze vizuri, ujue venye unasaidia huyu mtoto.
Acha utuletee upande ule mwingine.
Kwa sababu hii ni muhimu sana, nataka afuatilie example ndio ajue atafanyaje. Muda mwingine nitabeba mtoto niko naye, lakini sasa nimebeba mkubwa, lakini
Mimi ni mtoto leo.
Utatumia nafasi hiyo.
nitatumia hii Ni kubwa mtu mzima, lakini bado nitatumia hii, nitaiweka hapa mbele ama pale inaweza onekana vizuri ndio wajue venye watafanya.
Mbele ama nyuma? Mbele. Mbele.
Nitabeba tu nipe.
Sawa, acha kuwekea.
Okay. It's fine.
So mimi ni mtoto mdogo leo.
So we ni nani ama umeachiwa mtoto pale nyumbani? Cha muhimu umegundua kuna dharura, mtoto amepaliwa pale. Kwanza utaangalia kwa mdomo. Kama unaweza ona labda alikuwa anakula mkate, ugali ama kenye anakula ama mchele, kama unaweza iona, unafaa kuingiza mkono alafu uitoe.
Utoe.
Ni muhimu sana usiingize mkono kule ndani ama kitu yote ukitafuta hiyo kenye imezuia koo. Kama huwezi iona, achana nayo. Kama unaweza iona, unaingiza tu mkono unaitoa. Kama uioni na bado anaendelea hivi, cha muhimu tunatumia tunaziita back slaps na chest slap. Na hii design ni tofauti kama una deal na mtu mzima na una deal na mtoto. Sasa kwa hii ni ya mtoto kabisa. Kwanza utaweka mkono yako hivi, vidole mbili ni ya muhimu sana. Utasupport hii chini hapa hivyo. Hiyo inamaanisha umefungua moyo, umefungua njia ya hewa. Sasa anaweza endelea kupumua. Kwenye lap yako, kama mtoto ni mdogo bado, utamteremsha hivyo, kichwa ikiteremka chini. Hii pia inasaidia ile kitu kutoka.
Kutoka.
Sasa cha muhimu hapa, hii pia isikuwe ni kama punishment. Sasa unapiga mtoto sana. Lakini utampea back slap sana, si za kufanya fanya like kumpiga hivyo, lakini ni zile za kama unaisweep, unaona.
Unaitoa.
Sasa utaipeana 1, 2, 3, 4, 5. Upindue mtoto tena, unaweza uangalie mdomo. Saa zingine itakuwa imetoka. Kama unaiona unaitoa. Kama hakuna utaendelea pale, utaendelea na sasa utatumia vidole tena mbili hapo katikati ya kifua tu, utapeana tena, utabonyeza hapo mara tatu, utapress zile tunaita compression pale, utafanya 1, 2, 3, 4, 5. Utaangalia tena kama bado, utarudia hivyo mpaka uone hiyo kitu imetoka, ama huu mtoto amezirai, imeblock kabisa mpaka akafaint due to lack of oxygen. Sasa ikifika hapo sasa imekuwa ile dharura tunaita very serious business at that case. Usisahau kuitisha msaada mapema. Mara nyingi huwa zinatoka haraka, saa zingine pia labda ilikuwa kubwa sana imeblock kabisa haiwezi toka. So ikiwa hiyo kiwango kama una, ukiitisha msaada ikuje, utaweka mtoto wako chini, utaweka mtoto wako chini, na sasa utakuwa unaangalia pale, ukipiga magoti tena utaanza kumfanyia zile chest compression pale. Kwa mtoto ukiwa peke yako tena utakuwa unaenda tu, utafanya zile 30, unaangalia pale. Mara nyingi ni ventilation, na sasa tunaongelea uko nyumbani, hauna hiyo ujuzi mingi. Sasa utaendelea kufanya hiyo chest compression kabisa ukingoja usaidizi uje. Isipokuja wakati hiyo time utaendelea kufanya fanya hivyo mpaka aidha umeng'ang'ana kabisa umeshindikana, ama usaidizi imekuja. Mara nyingi siku hizi watu wana simu, kuna majirani, sasa usaidizi huwa itakuja. Tunaomba kila kitu ikuwe sawa, atakuja. Lakini ukishindwa kabisa, utajaribu kufanya hivyo kila wakati, unaangalia mdomo, kuangalia kama imetoka. Kama haijatoka saa zingine itaenda kama dakika kama 20 15 minutes labda atakuwa.
Lakini hizo shughuli unazotuambia pengine mtu anaweza kuwa anazifanya wakiwa wako ndani ya gari, wakiwa wanaelekea hospitali.
Yes, please. Saa ni muhimu sana hapa, time ni mzuri kabisa. Kama usaidizi imefika, gari imekuja, endelea nayo ukienda hospitali. System zetu huku Kenya bado hatujapata ile ambulance inakuja na kila kitu like itasaidia mtu on the stage, so utang'ang'ana kuenda hospitali in that case. So endelea kufanya hivyo, lakini tena ambulance ikikuja yenye wako na wataalamu, wanajua wako na kila kitu, wataendeleza kumpea hewa, wataendelea kufanya hivyo, na mara nyingi itasaidia kutoka.
Na tukianza umetueleza kwamba iwapo mtoto atakuwa amepaliwa kuna dalili ambazo tutaziona.
Yes.
Kile kidude ambacho kitakuwa kimesababisha yale madhara kitakapotoka, hali ya mtoto itabadilika iwe namna gani pengine?
Oh, Tena tunasema hapa ni time tena. Mara nyingi labda alipaliwa hivyo uka restore within 2 minutes. Utaweka mtoto pale chini akilala on the side pale anapumua vizuri, umefungua, atakuwa tu sawa within a few times, like 5-10 minutes atakuwa sawa. Ukienda sana within maybe 10 minutes, ukiendelea sana kama bado unang'ang'ana, itamaanisha viungo vya mwili zimekosa hiyo oxygen. Sasa inabidi mtoto afikishe hospitali akuwe stabilized ndio arudi nyumbani. So ina depend ni muda upi umechukua ukitatua hiyo dharura.
Okay. Lakini kuna ile pengine unajua baada ya kupata afueni kuna dalili fulani mtu atazitoa. Pengine yule mtoto atalia, yule mtoto atapumua sana ama atafanya nini ndio ujue kwamba angalau amepata usaidizi.
Swali muhimu sana. Ukiwa sawa umeona imetoka kabisa, cha muhimu mwili itarespond na kupumua sana because inajaribu ku respond na kuregesha zile oxygen haikuwa inafika kwa mwili. Sasa moyo itaenda inadunda sana. Mara nyingi itakuja tu itulie as the body adjust to the new situation. Yes.
Okay, sawa sawa. Dr. Onsongo, nije kwako. Kuna hili swala la dharura ya mtu kuvuja damu kupita kiasi. Umetupatia mfano wako kwamba mzazi wako alitapika damu kupita kiasi ikamletea matatizo. Kuna mwingine pengine amepata dharura ya kupata ajali akakatika, damu ikawa inavuja kupita kiasi. Watu wanastahili kukabiliana nazo vipi hali kama zile? Mtu pengine amekatwa na kisu ama dharura yoyote, ni barabarani amepata ajali, damu zimeanza kutoka kupita kiasi, mtu afanye nini ili kuzuia?
Kuna situations tofauti. Umepeana mfano mzuri wa katika accident, katika kwa barabara. So jambo la kwanza vile tulisema safety. Am I safe? Je, mimi naye mwenda kumsaidia huyu niko katika hali gani ya kujisaidia mimi mwenyewe kutoka ile shida naweza pata nikimsaidia? Alafu tunafuatilia yale mambo ambayo msimamizi wetu ametueleza ambayo anafanya hiyo emergency, but one of the most important thing is you arrest bleeding. Arrest bleeding kwa lugha ya Kiswahili ni kumaanisha lazima tusimamishe damu isiendelee kufuja kwa wingi. Kwa hivyo mara mingi amekatwa kisu mtoto jikoni, damu inatoka because huwezi mshona, unajaribu kuweka zile gauze, ni vizuri ukuwe na hizo vitu kwa nyumba, some clothes, ili zinaleta ka pressure kidogo Mwanamisi juu ya kidonda, ili ile damu isimame kidogo ukimkimbisha hospitali of course. So hiyo ni arresting bleeding. But the other thing is identifying nini inasababisha atoke damu. Sisi hiyo usiku mzima kutoka saa 6 mama akivuja damu hadi asubuhi, hatukujua nini kinamsababisha avuje damu. Shida yake ilikuwa chronic disease. Kwa hivyo sababu kila mwaka nakumbuka alikuwa anapelekwa hospitali anaongezewa damu. Kwa hivyo hiyo huwezi jisaidia kwa nyumba Mwanamisi. Hiyo ni wataalamu kwa hospitali wataangalia imefika kiwango kipi ugonjwa hii yake, ili tuweze kumpea madawa zaidi ili asikuwe na ile tunaita blood loss. Yes.
Lakini mtu kama huyo nadhani kuna vitu ambavyo pengine unaweza kufanya.
Sasa kwa nyumba, yes.
Pengine kama tunajua mtoto akiwa anaharisha sana, unaambiwa mpatie maji, unaelewa?
ORS na ORS. Hata hivyo bleeding pia ni hivyo, ili asiende into shock, unampea ile tunaita hydration.
Sasa kama yule mtu anatoa damu.
Hydration ni ile ako dehydrated in a way, so ensure fluids, maji kwa wingi, kwa sababu una damu ya kumuongezea kwa nyumba. So what you can do also ni kama uko na ujuzi around you, unapeana zile madawa za kusimamisha damu isitoke. Shida hiyo inaweza kudanganya huyu mtu amepona, usimpeleke hospitali. Ndio maana tunaacha hiyo madaktari wafanye casualty. Kuna madawa tunapeana ya kusimamisha damu kutoka, tukiendelea kuchunguza kitu kinatoa hiyo damu, but you can hydrate. Na rafiki yangu maybe ataongezea point hapo. The other one yenye unaweza fanya pia yenye ni common, which I know is katika hiyo hali unajaribu kuepusha ile sababu hiyo causes. Kama mtu amedungwa kisu Mwanamisi, usijaribu kutoa hiyo kisu kama ni kwa kifua, kwa sababu unaweza pata ile kisu ilifika kwa moyo. So kuna mambo fulani yenye hatutaki kuambia watu wafanye, lazima ihitaji ujuzi kidogo.
Kwa hivyo kama ni jeraha la kisu la nini, uache pale pale mpaka ufike kwa.
Yes. Especially if the object is still inside. But kama object ishatoka ndani ya mtu, we kazi yako unaweza pack ile mahali ile shimo iliingilia, usimamishe bleeding. Nilikuwa na mtu nikiwa my first 4 months of internship, nikiwa nafunzwa kule hospitali kubwa ya referral, kitu ilifanyika, mtu alikuja amejikata kisu kwa kifua, matumbo yako nje. And nashangaa nifanye nini? Madaktari tuko hapo, wale masupervisors tuko hapo, sisi wote tunajiuliza tufanye nini? Of course kwa sababu familia yake imemleta, matumbo iko nje.
But they could have done something, hata kama ni kufunga kidogo, na of course hatusemi washone, lakini walipofika kwetu lazima tujiulize tutafanya nini, tusimamishe ile damu inatoka, na tukiendelea kufikiria venye matumbo yanarudi. What will kill somebody first is ila mambo tunaongelea in the next after break ya kusema what are these acute signs that you must address first before uende kufikiria matumbo itarudi aje. Msaidie kwanza apumue. Msaidie atoe hiyo kitu yenye imeblock, moyo inaendelea kukataa kupiga. Those are the first things. Ndio maana tunaita basic life support yenye kila mtu Kenya mzima anafaa kufunzwa. Ndio tukuje zile zingine sasa zenye madaktari tuna take over from there hadi tusaidie hiyo bleeding isimame. So kwa nyumba, kwa sababu siku advise upeane dawa ya kusimamisha damu, try to apply pressure. But ningependa ndugu yangu atueleze kwa ujuzi wake kule Marekani how they approach the question on bleeding.
Asante sana.
Sawa sawa. Na ukiendelea, nataka nikufahamishe tu mtazamaji kwamba laini za simu tutazifungua muda usiokuwa mrefu tutakapotoka mapumzikoni. Nambari zetu ni 0719 777 777, 0719 777 777. Iwapo una swali lolote ungependa lijibiwe na wataalamu wetu, muda usiokuwa mrefu utakuwa tunazifungua laini zetu. Kwa sasa naarifiwa tupate matangazo pia upande wa pili, kisha tukirejea utakuja utueleze haswa ni kipi ambacho kinastahili kufanywa wakati huo. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, usiende mbali, tunarejea hivi punde.